Uhalisia, uhalisia halisi, uhalisia.
Mwenyekiti, nadhani umemsikia vizuri. Sasa mimi naenda kuandaa mazingira, narudi kuja kumchukua.
Mwenyekiti, nadhani umemsikia vizuri. Amenikana kwamba mimi sio mume wake. Sasa simtaki akanyage tena kwangu, na nampa nauli yake hii hapa. Na wewe sitaki kuona kwangu.
Kambomagu, hebu rudi kwanza huko.
Mwenyekiti, nisaidie, nibembelezee jamani, usiniache mwenyekiti.
Sasa mama, mimi nitakusaidiaje? Wewe umeshamkana mwenyewe. La msingi tu hapa mimi nikushauri kitu kimoja. Kwa sababu ameacha hela hapa, basi uchukue nauli uende kule nyumbani. Utakapofika kule watamuitisha yule baba wazee ili myamalize. Kwa jinsi nimevyomuona mume wako ameenda amekasirika hivyo, ukienda kwake anaweza kukuchoma hata kisu. Na mimi sihitaji kitongoji changu hiki cha Chochomba kimwage damu. Ni bora uende nyumbani ukapumzike.
Huu ndo uhalisia halisi na wala sio hadisi, ndo uhalisia wa maisha na wengi yanawatokea. Huu ndo uhalisia halisi na wala sio hadisi, ndo uhalisia wa maisha na wengi yanawatokea. Ukimwona mtu analia, jua kuna mwingine anacheka. Uhalisia. Wengine wako bize na pesa, wengine mapenzi yanawatesa. Uhalisia. Ukimwona mtu analia, pembeni kuna mtu anacheka. Uhalisia. Wengine wako bize kusali, wengine kwa waganga wanakesha. Uhalisia. Huu ndo uhalisia halisi na wala sio hadisi, ndo uhalisia wa maisha na wengi yanawatokea.
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikuagize kwa baba, kwa sababu kuna mambo amekuwa akiyafanya mimi kiukweli sipendezwi nayo. Kama unavyojua, huu ni mwaka wa tatu sasa tangu namuoa shemeji yako, hatujafanikiwa kupata mtoto. Lakini kuna maneno baba amekuwa akiyazungumza, kikweli mimi sipendezwi nayo. Amefikia hatua ya kuanza kutamka kwamba mke wangu ni tasa, kitu ambacho kinapelekea mke wangu anakaa bila amani muda wote, ana huzuni. Na ukiangalia yeye ndio baba yetu, alitakiwa asimame na sisi kututia moyo, kutufichia madhaifu yetu. Ila cha ajabu eti yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza kutoa maneno yasiyofaa, maneno ya kutukatisha tamaa, ya kutuumiza. Kiukweli mimi sijapendezwa nayo. Kwa hiyo nakuagiza kwake ukamwambie ajirekebishe, kwa sababu mimi sitaki kumvunjia heshima.
Pole sana bro, mimi nimekuelewa, nitamfuata Dingi, tamuelekeza kama ulivyonielekeza, lakini kama atazingua, sheria ifuate mkondo wake. Akimwaga mboga, wewe unamwaga ugali, maana Dingi akili zake si unazijua. Kamtelekeza mama shambani huko, afu kaja huko kufanya mambo yake ya kitoto. Kwa hiyo usimchekee.
Ila ujumbe ndio huo umfikishie.
Haina shida bro. Ujumbe umefika tena napelekea sasa hivi.
Sasa usiende sasa hivi. Maana shemeji yako ameenda kuemea na najua sasa hivi yuko anakaribia kufika. Aje kwanza apike chakula tule ndio uende.
Kula kitu gani bro? Mimi hapa niko freshi. Sema nini? Kama una buku hapo, nipatie mimi nikapitie bangi kwa pusha pale. Si unajua rosto kichwani mimi sielewi saizi.
Hebu achana na bangi. Wewe hapo ushakuwa mtu mzima, inatakiwa ukae uwaze vitu vya maana. Wewe unawaza bangi tu ndugu yangu.
Poa bro. Haina shida. Mimi naondoka zangu maana naona ushaanza kuzingua.
Sio nazingua, mimi nakwambia ukweli, ushakuwa mtu mzima.
Vipi Shem?
Safi tu.
Mbona umewahi kuondoka mapema?
Ya, na wewe kwenda kuendea mizunguko yangu mingine.
Ungesubiri nikapika.
Haina shida hapa nyumbani. Chakula hata siku nyingine.
Haya, karibu tena.
Haina noma.
Uhalisia halisi, uhalisia, uhalisia halisi, uhalisia.
Kwa nini unanifuatilia? Nauliza, kwa nini mnanifuatilia? Naongea kwa mara ya mwisho, mkiendelea kunifuatilia nitawaua wote. Ayaondoka!
Huu ndo uhalisia halisi na wala sio hadisi, ndo uhalisia wa maisha na wengi yanawatokea.
Madogo, mbona sasa hivi siwaelewi? Mzigo wa mrejeshi au mnanizunguka?
Wa bosi, kuna mashamba wawili wanatuzingua, tukipora mzigo wanatunyang'anya, wanatupiga.
Kwani hao madogo wenyewe ni wakina nani?
Sisi wenyewe hatuwajui, tunaonaga tu mtaani, alafu wanatufuatilia mbaya.
Kwani hao madogo mkiwaona mnawajua?
Ndio, tunawajua.
Dada samahani. Habari za saizi?
Salama.
Samahani dada, hivi hapa ni wapi?
Kwani wewe ni mgeni maeneo haya?
Sio kwamba ni mgeni, nilikuwepo nakunywa pombe, ghafla muda kurudi nikasahau njia.
Kwani nyumbani kwenu ni wapi?
Hapo sasa ndo kwenye tatizo, sijui nyumbani ni wapi,
Ha? Kwa hata kitongoji chenu ukijui?
kitongoji chetu hivi ni Majengo, sijui ni Kagwira, sijui ni Malagarasi, hivi ni wapi pale?
Uhalisia halisi, uhalisia, uhalisia halisi, uhalisia.
Wakuu, tumekuja hapa mtupe msaada. Mlitupa nguvu zitusaidie kwenye uchawi, lakini kuna kikwazo kimetokea. Kuna jini linatuharibia kazi zetu, na mbaya zaidi lina nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo tunaomba mtuongezee nguvu ili tuweze kupambana nalo.
Oh, yani huu ndo uhalisia halisi, uhalisia, na ndo maisha ya kweli, mengine ni hadisi. Uhalisia, dunia bonge la bonde, kweli sikufichi. Uhalisia, ndo tumekuwa wanyama, wanyama ndiyo sisi. Oh, yani huu ndo uhalisia halisi, uhalisia, na ndo maisha ya kweli, mengine ni hadisi. Uhalisia, dunia bonge la bonde, kweli sikufichi. Uhalisia, ndo tumekuwa wanyama, wanyama ndiyo sisi. Ayoyo, uhalisia halisi, uhalisia, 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 uhalisia halisi, uhalisia.